Aliujaza uwanja wa Martyr na zaidi ya watu 30 wakafariki.
Yeah. Yeah.
Juzi kati, wiki mbili zilizopita, ameujaza Ferre Gola zaidi ya watu 150,000
Ilikuwa kabla ya baada ya Fally Ipupa ilikuwa ni Heritier, naye alipiga, ingawa alijaza kiasi chake kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ni wa kizazi kipya, lakini alijitahidi kwa uwezo wake.
na alipiga. Ndio. Sasa kwa wale mziki ambao wanafanya wale, na tukija Tanzania mziki wa dansi ni huo huo.
Mm.
Lakini kwa nini? Nini shida? Nataka nipate shida ili angalau tuone mada hii inafikia wapi. Tatizo ni nini? Ndani ya shida ambazo nisema ni pombe na sigara na sponsor, yani wale ambao wanatumika kwenye kusogeza mziki wa dance, mfano kina Papa Musofe, kina Chuma cha Reli, ndo wale yani wengi
Mm. Mm. Yeah. Kina Ndama, mtoto wa ng'ombe.
kina Ndama. Sasa hivi wengi hawapo, ama shida inakuwa nini? Maana kusema kweli tukienda pia na kwenye ubora hela zinatumika, na sifikiri kama wale wanatunza sasa hivi kwenye mabendi kama zamani.
Kitu cha kwanza hapo, ndio maana nilisema huwezi ukalinganisha muziki wa Kongo na muziki wa hapa.
Yeah.
Namba moja, ukimchukua Fally Ipupa anafanya muziki, lengo lake ni afikie wapi?
Mm-hmm. Mm.
Ndio maana anapambana muziki wake huo wa kimataifa.
Yeah.
Ferre Gola anafanya muziki, anapambana afike wapi?
Mm.
Ndio maana ukiona muziki nini, wanamuziki wa Kongo wanavyofanya muziki, muziki anachukulia ni kazi.
Yeah.
Ni kazi, hata mpiga solo, mpiga gita ni anasema anaenda kazini, yuko serious na anachokifanya.
Mm. Mm.
Lakini hapa Bongo sio.
Mm-hmm.
Wengine wanachukulia muziki wa dance ni kama pleasure, ni kama kitu ambacho cha kwenda kujiburudisha tu kidogo hivi na unapotezea. Ndio maana unakuta mwanamuziki ni mwanamuziki, lakini anafanya mambo yake huko, anaweza akaweka mambo yake ya nje huko yawe ayapambanie zaidi kuliko nini muziki anaofanya.
Yeah.
Unaona, ni shida hiyo.
Mm.
Kikubwa hapo ni kujitambua, sio kwamba ni pombe au nini. Kutambua tu unachokifanya unakichukuliaje.
Tukienda kwenye wapiga vyombo wa muziki wa dance, wengi wana historia ya kwenda Uarabuni.
Mm. Yeah. Yeah.
Wengi walipewa mikataba Uarabuni, Muscat na Oman, na sasa hivi wapo hapa, lakini sioni mwanamuziki asilimia kubwa sana, sioni wapiga vyombo kwenye muziki ya dance ambao wamefanyikiwa kwenye dance.
Yeah. Mm.
Useme huyu ana nyumba ametoa kwenye dance, useme huyu anaishi kwenye dance.
Yeah.
Zaidi yake sisi ni vijana ambao ndo tumekuja kwenye dance, Lakini mkienda sehemu unakutana na wazee ambao walipiga muziki zamani, mtu amechoka, unasikia hana hata nyumba, anakwambia bado anapiga muziki, hana yani hana chochote.
Yeah. Zamani hana hata nyumba bado anaendelea kupanga.
Nini ni dance una hapa, nataka nipate vitu ambavyo lakini nashindwa. Nini kimefanya hadi wanamuziki ambao ndo roho ya muziki, wapiga vyombo, mpiga solo. Yani kuna sehemu nimefika bed fulani hivi walikuwa ni wazee tu peke yake, wanapiga muziki mzuri wa zamani, lakini umetulia, lakini ukiangalia kusema kweli muonekano wao unasema Mungu nisamehe.
Mm. Ambao umetulia. Unasema bado hamna.
Yani kusema kweli ule upako wa pesa kama unakuwa hawana, ndo ulikuwa wenye hela.
Na muziki wao kipindi hicho ndio ulikuwa wenye hela ya kuliko sasa hivi.
Je, nini shida hapo? Shida tatizo. Mdau ambao unatusikiliza ukiwa nyumbani, usikose kutucheki YouTube hadi Instagram kuna Facebook. Toa maoni yako kwa baadhi ya video zetu, nini kifanyike ili muziki wa dance urudi kwenye nafasi yake. Ni mada ambayo hadi sasa hatujapata, ndio tunafafanua tuone shida ni nini. Ingia kwenye section ya comment hapo, comment tuambie nini kifanyike ili dance irudi kwenye nafasi yake. Endelea.
Kikubwa naweza nikasema kwa upande huo wa zamani ndio tunaweza tukachukulia ambacho wanasema ambiance, starehe.
Starehe.
Ya, ni kama mchimba madini.
Yeah.
Mchimba madini anajua naenda kuchimba leo napata madini. Nikipata, nikishauza nikipata hela nitatumia kesho, sitaingia tena nitapata tena.
Yeah.
Unahisi kwamba kila siku itaendelea kuwa hivyo hivyo. Ndio kitu ambacho kimewakuta wazee wetu.
Yeah.
Wengi walikuwa wanahisi kwa sababu muziki unalipa, Napata hela nifanye hivi, nifanye hivi, nifurahie ambiance zile starehe starehe. Anajua kesho atapata, lakini kesho mambo yanabadilika.
Yeah. Mm.
Ndio maana wengi wanajikuta wako hivyo.
Inabadilika. Yeah.
Sio tu useme kwa upande wa muziki wa dance, hata ukienda kwa upande wa Bongo Flava wa zamani, nao ni kama wazee wetu hivyo hivyo.
Mm. Lakini sasa wa zamani lakini hawajachoka kihivyo,
Hamna. Ukifuatilia wapo ambao wako hivyo hivyo.
ila sio wengi.
Nao hawana maisha, nao wako hivyo hivyo, lakini ingawa hawajachoka kiivo, lakini nao ni kama hivyo hivyo. Unaona? Lakini hawa sasa wa kizazi kipya wamekuja kufunguka akili mapema.
Naomba ninyoshe hapa kidogo.
Yeah.
Walio waasisi wa Bongo Flava, walioanza Bongo Flava walitengeneza njia na watoto wakaja wakawini.
Yeah. Yeah.
Je, waasisi wa dance ambao walianza dance Tanzania walitengeneza njia, waliendeleza, wameishia wapi?
Hao hapa nao walitengeneza njia, lakini njia yao walivyotengeneza ni tofauti.
Eh. Maana ukichukua mtu kama Mario ameanza muziki juzi tu hapa juzi tu kama utani, leo tunasikia anataka amhonge mama mkwe gari,
Yeah. Sio tu kumuonga kwamba, lakini ana hela tayari, ana uwezo na ni maarufu, nyimbo zake zinapiga hadi nje, ameshakuwa kimataifa, tofauti na wazee wetu wa muziki wa dansi.
unasikia? Yani ndo maana yake ana hela maarufu, leo zinapigwa, maana yake hela zipo. Yes. Sasa ukichukua, tunamshukuru sana wanamuziki wetu kina Sugu ambao aliitwa nani Mbilinyi, ni watu ambao walianza mziki kipindi kile vizuri tu, na leo wamestaafu mziki, sio wamestaafu, juzi tu unaona ametoa ngoma, lakini vijana ambao walifuata ile nyayo wamekaa vizuri.
Yeah.
Kina Dully Sykes ndio ambao walianza muziki kipindi kile ya Bongo Flava. Leo hii madogo wanakuja wamekuja kuhit na kufanyikiwa kupitia muziki ambao wao walioanza.
Wao walioanza.
Je, kwenye muziki wa dance ambao ulianzishwa na kina Les Wanyika huko mabendi kali kali huko sijui Morogoro Jazz sijui nini nini nini, wa ambao waliuendeleza hadi leo, vipi matokeo?
Kwa
Na kwa nini wale ambao waliuendeleza hadi leo hawafiki kama ambao waliendeleza Bongo Flava ambao umeanza miaka ya 90 na hadi sasa hivi,
na hao leo ukifuatilia hawana umaarufu hata kama wale wazee wetu walivyokuwa.
lakini pesa wanazo?
Pesa hamna.
Mm.
Pesa wanamuziki, pesa hamna. Hawa sasa wa bongo wa nini wa dance?
Mm. Wa Bongo Flava ndio kwenye mm.
Bongo Flava wako vizuri kwa upande wao. Wao wanafuata nyayo, ndio maana ukiona msanii wa Bongo Flava hata mitaani ukimkuta anapambana, yuko mwenyewe lakini anapambana ili atoke.
Mm. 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 Yeah.
Lakini kwa upande wetu unajua muziki wa dance ni muziki ambao unakuwaka sana na majungu.
Yeah.
Yeah. Inaweza kuwa hicho pia ndio kinasababisha pia muziki wa dance usiende mbele.
Mm.
Ukiangalia hata wazee wetu pia. Wazee wetu walipiga nyimbo zao, walikuwa wameshatuandalia njia ambayo ilikuwa nzuri sana. Kwa sababu nyimbo zao zilikuwa tayari zinapiga hadi nje kimataifa huko.
Yeah.
Wengine nichukulie mfano wa Njenje.
Mm.
Ni watu ambao wamesafiri sana nje na wanajulikana.
Yeah. Ndio.
Msondo Ngoma, baba wa muziki nini. Ni nyimbo zao zinapigwa nje huku vizuri.
Yeah.
Lakini hawa sasa mimi naweza nikasema kwa sehemu kubwa ni uzembe na kutokuwepo na umoja. Inaweza kuwa ni vitu ambavyo vinasababisha pia muziki wa dance uendelee kudidimia.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Hii ilitakiwa kama wengi wangekuwa na hiyo fursa au hayo mawazo ya kusema wakutane kwa pamoja, wapambane. Labda ni masponsa ndio hawapo au ni nini. Inawezekana hiki kitu hawajakaa.